Sio nani sana, sio muhimu sana. Jana nikawa nimeeleza kama kuna hatua kama tatu ili kuweza kufikia malengo, matokeo mazuri, si ndio? Kuna maandalizi, alafu kuna kufanya kile ulichokiandaa na kuja kupokea matokeo ya kile ulichokifanya. Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. So tukawa tumeangalia pale, lakini tulisema kwamba maandalizi ni kitendo cha imani. Maandalizi ni kitendo cha imani. Yaani kama tusingekuwa na imani tusingefanya maandalizi. Yaani kinachotupelekea sisi tufanye maandalizi ni kwa sababu tuna imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa utafanyaje maandalizi wakati kitu hujakiona? Kwa vyovyote vile lazima uwe na imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanielewa sasa eh? Kwa hiyo tukawa tumeangalia tukaona kwamba ni kitendo au vitendo vya imani unavyofanya kabla ya kufikia siku yenyewe au majira yenyewe, si ndio eh? Tukaona kwamba kuna maandalizi labda ya kumpeleka mtoto shule, kuna maandalizi ya kilimo, kuna maandalizi ya harusi, kuna maandalizi ya biashara, kuna maandalizi ya kumpokea mtoto, kuna maandalizi ya kwenda kazini, kuna maandalizi ya vitu vingi sana. Tukianza kuvitaja hapa inaweza ikafika mchana bado hatujamaliza. Lakini nakumbuka tukaongea pointi moja, tukasema kwamba kuna maandalizi pia ya kuja ibadani, si ndio? Tukasema kwamba kiuhalisia, katika hali ya kawaida sasa mtu akiambiwa jiandae kwa ajili ya ibada kesho, anaandaa nini cha kwanza? Nguo. Jamani, ni kweli hata nyumbani unavaa, si ndio eh? Kwani nyumbani unatembeaga uchi? Si unavaa eh? Lakini kiuhalisia nguo ndio inayokuja kuabudu? Hapana. Kinachokuja kuabudu ni nini? Moyo. Kwa hiyo cha kwanza, maandalizi makubwa ya ibada ni moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hujauandaa moyo, hujajiandaa na ibada. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Ndio maana nikasema mambo mengine huwa tunajiandaa vizuri, lakini kwa Mungu hatujiandaje. Unajua kwa nini unajiandaa kwenye moyo? Naweza nikaja hapa nikakukwaza. Yaani dada Rehema, si mimi ni mdogo wako, ila naweza nikaongea neno kama katibu likakukera, likaujeruhi moyo. Ukishaharibika, hata nikifundisha vizuri vipi hutonielewa. Bwana asifiwe. Sasa tunaposema unauandaa moyo, unauandaaje moyo unapokuja ibadani? Unaachilia damu ya Yesu kwenye moyo wako ili ulindwe dhidi ya silaha yoyote ya adui. Iwe ni silaha maneno, iwe ni silaha mawazo, iwe ni silaha kitu chochote, iwe ni silaha taarifa. Bwana asifiwe. Nakumbuka kipindi fulani kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa jasiri sana. Nadhani alikuwa amejiandaa kiroho. Maana kama hujajiandaa, moyo wako hauko imara, huwezi ukafanya kitendo cha kishujaa. Bwana asifiwe. Amekuja ibadani, alafu anapokea taarifa mbaya zinazomhusu mama yake. Japo amekupa taarifa vizuri kama ni kitu fulani, lakini lazima kwenye akili yako itakliki kitu fulani. Lakini kwa sababu alikuwa amejiandaa moyo, ile taarifa haikumteteresha, aliendelea na ibada, akamaliza ibada ndio akaondoka. Bwana asifiwe. Baadaye tu tulikuja kusema pole. Unaweza ukanielewa eh? Unaweza ukanielewa eh? So ninaposema kwamba kwenye ibada tukija tuandae mioyo yetu, unaweza ukapata taarifa kama hizo. Ukipata hizo taarifa, yani ukiziwazia sana, haubadilishi chochote, na ibada unaweza ukaingia ibada ukatoka mweupe, yaani mweupe, hujapata chochote, hujamwabudu Mungu, hujamshukuru Mungu, hata Mungu mwenyewe, hata ile kuomba tu msaada wa Mungu akusaidie, hujafanya hata hicho. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni ya muhimu, na kumwomba Mungu, Mungu ninaomba ulinde moyo wangu Niweze kupokea kile cha kwako, niweze kusikia sauti yako, niweze kukuabudu wewe katika roho na kweli. Hayo ndiyo maandalizi ya ibada kuliko maandalizi ya nguo. Na ndiyo maana wengine wanajiandaa na nguo, akija akiambiwa inatakiwa upige magoti, anawaza with my white. Bwana asifiwe, haleluya. Yaani anasema kabisa hivi, lakini mchungaji, hujaona nimevaa gauni jeupe leo? Bwana asifiwe.